Vijana wangu hawa, vijana wangu.
Okay, Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku. Kwanza hongera, tunaona mobu ya watu ambayo imekuja hapa. Hii inamaanisha nini kwa DC?
Hii inaonyesha kwanza upendo. Nikwambie tu tunaposema upendo, hii ndio maana halisi ya upendo. Siku zote nawaambiaga mimi ni kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika. Hii ndio maana yake. Unaona
Kuna mrembo katoka hotelini kwako chumbani kwako.
Ah, huyo ni dada anahusika hapo mapokezi.
Ah,
Mimi nimeoa, siwezi kuwa na mchepuko. Umeingia chumbani kwangu, umeoa, niko mwenyewe. Nimeoa eh.
Sasa leo kuna vazi fulani hivi tunaona ni mgambo fulani.
Mgambo eh. Kwa sababu niko site. Unajua nipo kwenye msimu wa fiesta, niko site na nipo huku kuja kufanya kazi. Sijaja kuuza sura. Ndio maana unaona kwenye vazi la kimgambo. Hapo ni kuita wito, nikiita wito wazee wanakuja sehemu. Kwa hii ni kazi, niko site saizi. Ndio maana unaona nimepiga hivi.
Hawezi kushughulikia mwenyewe wenyewe.
Shehe, mimi ni DC, ni kiongozi mkubwa. Au unataka nikutie ndani? Yasiri vipi?
Hapana, limeisha hilo. Sasa mara turudi kwako Mwijaku.
Ndio.
Hivi karibuni ukiwa huku Sumbawanga ambako kinawaka Fiesta Jumamosi tarehe 17.
2022, weka maneno.
Ni jambo kubwa sana kwa huku, tumeona shamra shamra zimekuwa nyingi sana. Siku ya jana, juzi, juzi hile pia tumekuona ukiwa karibu sana na baba yake na Ommy Dimpoz.
Mzee Nyembo.
Mzee Nyembo. Na sasa hivi amekiri kwamba ni baba yake.
Of course.
Kabisa.
Mimi naijua story vizuri kwa sababu mwenyewe kama kwenye clip yake umemsikia akisema kuwa Mwijaku anaijua story. Mimi nilishaenda nyumbani kwa Ommy Dimpoz, tumekaa akanielezea story mwanzo mpaka mwisho. Na nikamuelewa mazungumzo yake. Yule ni kijana, nikamuelewa mazungumzo yake. Na mimi kuja huku yule mzee kanipigia simu, kaniomba, Mwijaku, wewe ni mtoto wetu wa Kigoma, unakujaje hapa bila kuniona? Kwa mimi kimustahabu tu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Umeona? Mustahabu kumtembelea mkubwa akukuita. Kwa nikaenda kutembea, kumsalimia, kumjulia hali. Sasa mimi kosa langu pengine wakati namjulia hali nikamwambia leo ni sherehe ya mwanao, hebu mtakie birthday njema. Nafikiri hiyo imemkwaza sana Ommy Dimpoz. Kwa hiyo nikatumia nafasi hii nikamwambia wana Ommy Dimpoz tusameane. Mimi nilichofanya sikufanya kukuchonganisha kuona watu labda huna mapenzi na mzee, hapana. Kilichopitia juu ya mzee anajua, na mimi mzee wake niliwahi kumwambia umekosea kuto kumlea mtoto. Umekosea kuto kumuonyesha mapenzi mtoto. Mapenzi yanatengenezwa kutoka chini. Wazungu wanasema unatengeneza, una groom love from the scratch. Ku groom ni kuitengeneza, kuikuza. Sasa hivi momi ana ndevu zake, hutopata mapenzi.
Sasa unadhani ni kwa ujumbe ambao umeuandika pale kwamba wewe umemkosea labda Ommy Dimpoz, kwamba unamaanisha kwamba Ommy Dimpoz hakutakiwa awe addressed vile, kwamba amemwacha babake na nyumba kama ile?
Kwa imani ya Kiislamu ana haki anayomfanyia kwa imani ya Kiislamu, lakini kiustaarabu watu wanatamani kuwa awe vizuri na mzee, amtembelee. Na uzuri mzee Nyembo hahitaji chochote, hahitaji pesa, anahitaji recognition na love, which is very good. Lakini tayari yeye ameona kama vile tunamdhihaki, na ndio maana nikaamua nitumie nafasi ile kumwambia we Ommy Dimpoz ni kijana wangu, rafiki yangu, swaiba yangu wa siku nyingi, tunatembeleana, unakuja nyumbani kwangu, unakuja nyumbani kwako, tunakaa tunacheka, basi vitu vidogo vidogo tusameane. Na nimempigia simu, nimemwandikia ujumbe mrefu, nikamwambia ujumbe nilioandika Isa nikamtumia na yeye. Ameupokea, amesema ndugu yangu, sina shaka mimi na wewe ndugu, ila ulinikwaza kweli, usiku sikulala vizuri. Na mimi niendelee kutumia nafasi hii kumwambia mdogo wangu Ommy Dimpoz, kijana wangu, msanii wangu, tusameane. Mkubwa akiteleza uchutama.
Unamwambia nini sasa kuhusu baba yake sasa?
Sina cha kumshauri tena. Yeye kashasimamia msimamo wa dini, mwache kwenye msimamo wa dini. Atakuwa hahuna. Sisi Waislamu wanasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo. Waltumanina fiha ujuban. Waltumanina fiha ujuban. Kaamua kutulizana pale nafsi yake ilichotaka, tumwache.
Kwa hakuna ile kijamii jamii kwamba baba apete.
Dini ina nguvu, dini ina nguvu kuliko mila na desturi. Dini ina nguvu kuliko mila na desturi. Kwa hiyo amesimamia misingi ya dini ya Kiislamu.
Nimeona comment nyingi sana zikisema kwamba Ommy Dimpoz sawa amekosewa, yote yametokea, lakini anatakiwa tu baba ni baba, hakuna namna yote, yule ndo amekuzaa na yule ndo amesababisha yote kwa.
Inawezekana, lakini kwa sheria ya dini ya Kiislamu kwanza yule ni mtoto haramu. Kwanza, lakini la pili hana nasaba na yule mzee. Kwa hiyo msimamo anaosimamia Ommy Dimpoz mimi naungana na yeye. Kikubwa tu nimwambie, kwa sababu mtu akisimamia dini mheshimu, maanake ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi yake ya kusimamia dini nafsi yake inavyotaka
So hii inaleta funzo gani sasa kwa vijana wa sasa kama nyie?
kabisa. Na funzo linalotokana hapa sasa ni sisi vijana ambao tunazunguka kama Sumbawanga, niko wapi, niko wapi. Tunapopanda mbegu, tukibahatika kupanda mbegu basi tuzihudumie. Hii ni funzo. Nataka nikitoka hapa naenda kumkanya mzee Nyembo, nimwambie Endapo katika mizunguko yako ya bajaji ukapata mwanamke ukapanda mbegu, mhudumie. Mtoto anataka malezi ya baba, sio peleke pesa. Hata akikuona umemshika, umembeba, kakukojoleka, kunyea, mtoto kwa yale ni mapenzi, ndio mahaba. Kwa hiyo nimwambie tu mzee, alikosea kuto kumhudumia mtoto wakati mdogo. Alikosea kuto kuhudhuria mazishi ya mzazi mwenzie. Alikosea kuto kuonyesha love kwa mtoto. Sababu angeonyesha love, pengine you never know, angeambulia safari hata kwenda Marekani moja. Lakini kiburi chake na kuto kufanya mapenzi kwa mtoto, hata Dar es Salaam amekuja mara tatu tu.
So kwa sasa hivi hakuna namna yoyote hata kibinadamu tu ya Ommy Dimpoz.
Shehe, dini ina nguvu kuliko binadamu. Ommy Dimpoz anasimamia msimamo wa dini. Dini ya Kiislamu inataka vile. Sumaliu mwana amekuja pale kucomment, kasema naungana na wewe, simamia imani ya dini ya Kiislamu. Mwiko kumuita baba yule. Na hata kama Ommy Dimpoz yule mzee ameoa, ana watoto, Ommy Dimpoz anaweza kuzaa na wale watoto. Si ndugu zake, hana nasaba nao. Kwa lazima tusimamie maamuzi ya dini aliyochagua Ommy Dimpoz. Na mimi naheshimu. Siwezi kwenda kinyume na maelezo ya dini. Nikipinga dini maana yake mimi nataka niwe kafiri. Unataka ni support dunia niache imani yangu? Sitaki kuwa miongoni mwa watu makafiri. Inna Allah ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subra.
Tumemwona Baba Levo, lakini kikubwa zaidi amezungumzia kwamba Ommy Dimpoz inatakiwa arudi nyuma, yule ni baba tu, hakuna namna yoyote.
Sasa yule ni Mkristo.
No, Baba Levo.
Hajui imani ya Kiislamu inataka nini. Hajui hadithi na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajui Qur'ani ilisemaje. Qur'ani ina maamuzi gani juu ya mtufaruku kama ule. Kwa nini Qur'ani inakwambia mtoto wa haramu hawezi kurithi hata kitu kimoja? Kuna siri kubwa hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa tarikhi, wakati wa historia, alifuatwa na swahiba mmoja wakati wamekaa wanazungumza. Walivyokaa wanazungumza pale, wanacheza, wanacheza, wanabadilishana mawazo, ukapigwa mpira. Watoto wakacheza mpira ukapigwa, ukaja pale walipokuwa wamekaa Mtume Muhammad na maswahaba zake, pap, ukaanguka ule mpira pale. Mtume Muhammad akasema atakayeufuata mpira huu ni mtoto wa haramu. Maswahaba wote wakasimama wakasema subhanallah, wale wanaocheza pale ni miongoni mwa watoto wetu. Nani atakayekuja kuja kufuata mpira? Akaja mtoto wa swahaba mmoja, kaja kufuata ule mpira. Na maneno ya Mtume Muhammad ni wahi kutoka kwa Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumbe ukawa umemfikia kuwa mtoto wa sahaba mmoja alikuja kuchukua mpira ni mtoto wa haramu. Yule bwana sahaba akaenda nyumbani kwake moja kwa moja kwa mkewe, niambie, niambie, niambie kwa nini mtume ameniambia ni mtoto wa haramu? Ona siri ya mtoto wa haramu inapotokea. Nisikilize vizuri kisa ujue mtoto wa haramu anapokea. Kafika, mimi nilikuoa, nilifanya hivi, nimefanya ibada zote, ibada zote. Akamsema mke wake, wakatoka na mke wake akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekuja na mke wangu hapa Mtume, mtoto alifuata mpira ni mtoto wangu, na ulisema mtoto atakayefuata mpira ni mtoto wa haramu. Mtume Muhammad akamwambia naam. Wakati unakwenda kumuingilia mke wako usiku huo, ulikula chakula kilichokupa nguvu cha dhulma. Ulikula chakula kilichokupa nguvu kumuingilia mke wako ni cha dhulma. Unakumbuka, mtafute mama alokuuzia muhogo, alokuuzia kitu fulani, nafsi yake haijaridhia. Ndio maana siku ile mtoto alipatikana ni mtoto wa haramu. Huyu mtoto hatorithi chochote, huyu mtoto ni wa mwanamke wako. Hatorithi chochote, huyu mtoto ni wa mwanamke wako. Huna nasaba naye. Kuanzia leo huna nasaba naye, huna mamlaka kumuita mwanangu, na mtoto hana mamlaka kuita wewe baba.
So ina maana ukila cha haramu ukaenda kufanya jambo.
Ni makosa. Lazima ule cha halali. Hiyo ni dini shekhe. Mimi nimezama, nakupa vitu. Hizo ni hadithi katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vitu vya ndani. Kwa hiyo pengine tunamnyosha kidole Ommy Dimpoz kama hao unaonaambia Baba Levo wanaweza kawa wanamnyosha kidole Ommy Dimpoz amsamehe babake, wajitathmini wao ni watoto wa halali. Umeelewa vizuri? Wao ni watoto wa halali. Siri ya mtoto wa haramu ni nzito. Kwa hiyo tusimamie maamuzi ya Ommy Dimpoz katika hili. Mimi naungana na yeye na namuomba radhi Ommy Dimpoz. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Udhkuruni Allahi fadhkuru ala dhikri llahi kathira. Mimi ni miongoni mwa watu ambao namdhikiri Mwenyezi Mungu na ninapokosea napiga goti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatu munafiki thalatha. Tulia nikupe vitu, nakupa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ayatu munafik thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahada fakadhaba, anapozungumza anazungumza uongo.
Mshaipata? Ya pili, anapotoa ahadi haitekelezi. Mimi nilizungumza uongo, sitaki kuwa mnafiki, ndio maana nimeamua kusema ukweli.
Upi uongo?
Sasa nilikuwa namtetea baba. Baba ana makosa yake ambayo nimeweka wazi hapa.
So unalipi sasa kwa jamii?
Al-Islam nadhifu fatanadhafu. Hadithi hizo nakupa. Al-Islam nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhifu. Hakuna atakayeingia peponi isipokuwa msafi. Usafi huo usifikirie wa nguo, usafi huo usifikirie wa kutoa tongo tongo, usafi huo usifikirie wa kusafisha sehemu unapolala, usafi wa nafsi. Mimi naitakasa nafsi yangu. Al-Islam nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhif. Hakuna atakayeingia peponi isipokuwa msafi.
Wewe unataka kwenda peponi?
Firdaus.
Unataka kwenda peponi?
Firdausi.
Kwa tafsiri hiyo kuna vitu vingi lakini vinaonekana kwako ambao unavifanya haviko hivyo.
Narudia tena, atakwa hahuna. Atakwa hahuna. Ucha Mungu wa mtu upo ndani ya nafsi yake. Ucha Mungu haupo kumuona mtu kavaa kanzu refu anapita hivi na tasbih ukajua Muislamu. Atakwa hahuna. Ni Mwenyezi Mungu anasema hayo maneno. Ucha Mungu wa mtu upo ndani ya nini? Kwa hiyo wewe mwenyewe huwezi kujua nafsi yangu. Ndio maana nakwambia mimi naenda Firdaus, pepo ya daraja la kwanza. Tapokewa na mahuraini inshallah biidhnillah. Hawana lolote, hawana la kuzungumza, wameishiwa maneno, wamehemewa. Nimewapa Qur'an, nimewapa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme inshallah biidhnillah. Sema inshallah biidhnillah. Maneno mazito hayo. Wamepoa. Wamepoa.